Kwanza nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze na nitoe wito kwa mashabiki wapenzi wa football.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mbeya City ni timu ya Mbeya, sivyo?
Mm. Mm.
Ni timu ya halmashauri na halmashauri ni taasisi ya wananchi.
Mm. Mm.
Kazi yake kubwa ni kuhudumia wananchi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya wananchi, na pale wananchi wanapoona inawabidi kusapoti, sisi tunawakaribisha kwa sababu ni timu yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza niwapongeze, sio kitu kibaya kama ulivyosema, kama sije mkatufikiria vibaya, pana, ni kitu kizuri na umoja huu niseme tu uendelee, sio tunasubiri tu kwenye matatizo kama haya yametokea basi tukosee ndo tuanze kukosoana kwa kuchangishana na nini.
Mm. Ndio, ndio. Mm. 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 Tukosee. Eh. Kwenye mazuri hatuzungumzi.
Kwa hiyo hata kwenye mazuri pia watu pia wajitokeze waisaidie timu.
Mm. Mm. Mm.
Tunahitaji mambo mbalimbali katika kuisaidia timu, katika kuishangilia, katika kununua hata jezi ya timu pia unakuwa unachangia timu, kuja uwanjani pia kununua tiketi kuingia uwanjani, lakini pia hata kuleta kusema kama una kitu unataka kujua camp iko wapi, kuja kufanya motivation kwenye timu, kutoa ahadi kwa wachezaji wafanye vizuri kwenye mechi, tunakaribisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza niwapongeze sana kwa kazi nzuri mmeifanya, na nafikiri wananchi wote lile dukuduku limetoka sasa baada ya kusema vitu ambavyo vilitupelekea wakati mwingine sisi pia ni binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta sasa wengine mnawaza imekuwaje na nini, mbona haijawahi kutokea na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuliteleza kidogo.
Mm.
Kwanza vijana wetu wafahamu hilo, wasivunjike moyo, waendelee kupambana.
Mm.
Sisi viongozi tupo, hatujafanya kwa makusudi, imetokea tu bahati mbaya na mambo ambayo nimeyazungumzia ndio yametupelekea huko, lakini tumepambana kama viongozi, vijana kama hivyo umeona wamerudi.
Mm. Mm. Of course. Mm.
Kwa hiyo mashabiki wana wajibu kwenye timu yao kuipambania pia timu kwa kuichangia mambo mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Mm. Wasisubiri shida.
Tusubiri shida itokee ndio hiyo tuanze kunyoshiana vidole.
Eh. Mm.
Sio wakati wa kunyoshiana vidole, sasa hizi ni wakati pia wa kujenga timu.
Mm. Namna gani turejee, tusimame zaidi.
Kwa hiyo ili mwakani turejee tusimame zaidi. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kutoka hapa.
Mm. Mm.
Lakini pia nitoe wito kwa nyinyi vyombo vya habari hususan Dream FM, pia muendelee kutusaidia, tusiwe sehemu pia kupotosha jamii, tutafute taarifa sahihi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunawafanya mashabiki waelewe kitu ambacho kipo na kinafanyika na viongozi pia wanakitekeleza.
Yes. Mm. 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 Jambo la msingi sana hasa kwenye vyombo vya habari pia.
Ndio. Yes.
Maana unaweza ukachochea na ukatengeneza.
Yes.
Yote hayo nakubaliana na wewe, maana mimi mwenyewe naishi humu humu na muda mwingine wanayasikia, sio kwa ubaya, pia ni katika uhalisia.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Ndio. Yes.
Chombo cha habari kinaweza kikajenga ama kikabomoa, lakini mwisho wa siku lazima taasisi zishirikiane vizuri, tusimame na
Nikabomoa na tushirikiane na.